Wengine ni watumishi wa Mungu, lakini wanapambana na roho ya uzinzi. Hiyo ndio wazimu wake, imemshinda. A good preacher and a good fornicator. Some are good husbands and good wives, wanapambana na roho ya uwizi. Unaiba mpaka unaibia mume wako. Umemjengea mamako nyumba kule nyumbani na pesa ambazo umeiba kwa mfuko wa mume wako alipotoka kazini akiwa amelewa. Salimia mwenzako, muulize, wewe ndio umeiba pesa? Ukienda kanisani unaimba wewe namba moja. Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, utavuna ulichopanda. Lakini unajua bwanako ni mlevi. Mungu amemweka mlevi adhihirishe tabia zako za kuibia bwanako pesa kwa mfuko akitoka kazini akiwa amelewa. Sukuma mtu mwambie mwizi. Ukiona amekasirika ni yeye. Ni roho inakutawala at the appointed time. Kila mmoja juu ya mlima. Na utajua jambo la ajabu, hii roho imekushinda. Watu wamejaribu kukusaidia, imeshindikana. You are suffering in silence. Suffering in silence, and nobody can assist you. Nobody can help you. Ulisoma jobless, kifungo juu ya milima, unafanya kazi ambayo hukusomea. Ni wazimu kivyake. Wengine mko hapa, mko na miaka 10 mjini, hujawahi enda nyumbani, unahangaika juu ya mlimani. Baba amejaribu kuenda kwa waombezi, ameenda kwa wazazi wengine, haujawahi rudi nyumbani. Ukiona simu ya wazazi unaangalia hivi, alafu unamwambia mke wako, mwambie nimeenda kazini. You are a slave. But one day Jesus was walking around preaching the gospel. And today Jesus is passing around Kisumu preaching the gospel. Usifanye moyo mgumu. Time is very short. You may never know. Watu walijaribu kukusaidia wakutoe kwenye madawa ya kulevya, imeshindikana. Umekata hizo minyororo. You are free in detention. You are detained by demons of sexual sin. Detained. Unatumika kanisani, but you are under slavery. Sexual sin inakuvutia kama moto. Wewe niulize, nilikuwa mwalimu wa kwaya. I tell you the truth. Ninahubiri injili zingine najihubiria mimi maisha pale nimetoka, na kama nimetoka hata na wewe pia utatolewa huko. Nilikuwa nina conduct choir. Nina conduct na pia na conduct wasichana wa watu. Until one day Jesus said, Ezekiel, you can be free now. Haikuwa mambo ya dini, haikuwa mambo ya kanisa, ilikuwa mambo ya Yesu. Pastor Ezekiel, I have my own church. You have your own church, you are suffering. Sikudanganyi, kuna wachungaji katikati ya umati huu wamepigwa na roho ya umasikini mpaka inatoa moshi kama hii mashini hii ya Kibosi Sugar. Yaani mtu ni mchungaji lakini umasikini inatoa moshi kwa kichwa. Hata mke wake anajiuliza, niliolewa na huyu ni mtumishi wa Mungu ama ni mtumishi wa fukara? Na ni kifungo kimemshinda. Hawezi toka. Amekata minyororo yote. Ako free in detention. I call it free in detention. You feel you are free, but you are under this detention.
Wengine wamefungwa na wako free. Anashika pesa, akiona pesa hivi, pa! Ameiona leo, anasema Pastor Ezekiel, nikitumia shilingi 1,000 kwa hii 20,000, hivyo hivyo ndivyo imeenda, imeenda yote. Free, lakini uko kwenye kifungo. Nilikuwa naongea na pastor wangu mwingine, nikamuuliza shida yako nini? Akaniambia, baba, shida yangu ni umaskini, nikiona pesa nawashwa, nawashwa. Na kuna wanaume hapa sahii wako na longi vizuri, wamevaa longi smart na koti na tie. Oh my God, praise the Lord. Lakini akiona pesa haelewani na mke wake hadi pesa ziishe. Zikishaisha ndiyo akili zake zinarudi. Mke wake anamuuliza, mume wangu, kwa nini ukipata pesa wewe unabadilika? Anamuuliza, wewe mwanamke, ukiona pesa wewe ndio unabadilika, ndio maana sikupi. Wanapata pesa, wanapata mshahara, hakuna kitu wamejenga hata ngapi. Lakini Yesu Kristo anazunguka Kisumu, anasema yeyote atakayesikia habari hii nitamfungua leo hii na nitamvalisha mavazi ya heshima, na waliokufunga watakuona, watashangaa. You are free but you are in detention. Uko huru lakini uko kwenye kifungo. Unalala peke yako lakini karoho kana kutoa. Unaenda kulala na mume wa mtu na we ni mke wa mtu. Mama, mama, mama. Mama, ni roho gani inakutoa kwa ndoa yako unaenda kulala na mwingine? You are free but you are in detention. Juu ya milima. Mwingine anasema, Pastor Ezekiel, I don't care, you know. I'm okay. Baby girl. Wewe tembea ukitetemeka, haina shida. I know, yes, you are free. Lakini uko kwenye kifungo cha talaka, unaishi peke yako na unajifanya usikii uchungu, inakuuma. Yesu Kristo anaweza akakupa ndoa ya heshima leo. Najua unaumia, ni kujipiga kifua na ujeuri wa mateso. Maana ndoa ni heshima. Look at our young men and young women, how they are detained. They are free but detained. Unapata kijana mzuri, mwingine hata sio kijana, mtu mzima na umri wangu, amesuka nywele zake matuta, amesuka lines Abuja. Mwanaume akadunga vipuli, free world but under detention. You don't even know whether you are a male or a female. You are in detention. Juu ya milima. Angalia wadada wengine wakaniambia, Pastor Ezekiel, wanaume wa leo hawajui kutunza wanawake. Wale mababa wanasema mababa, watu ambao wako na ndoa zao wanajua kuhudumia watu, ndio maana tunaenda kwao. You are free, you are not married, but you are in detention. Leo ni Njoroge, kesho ni Mwangi, kesho kutwa ni Katana, juzi alikuwa ni Onyango, wiki ijayo atakuwa ni Wafula. Wewe uko kwenye kifungo na haujui. Ezekiel, we are in a free world. Hubiri dini yako kwingine, but Jesus is walking around Galilee.
Na leo hii amefika Kisumu na nasema yeyote aliye kwenye kifungo akikubali tu atafunguliwa, fahamu zake zitarudi, ndoa itarudi, kazi itarudi, heshima itarudi, kipawa kitarudi, nyota itarudi, watoto watarudi, mume atarudi, mashamba uliyopokonywa yatarudi. Hallelujah! If you are really free, where is your dignity? Kenya, jililie mwenyewe. Kwa ujeuri wako umemkataa Mungu. Angalia mtandao wako, vijana wenu hawana aibu, wanafanya vituko mchana, wanasema we are free. Listen to me. Unayefanya hizo vituko unaweka kwenye mtandao, siku moja utakuwa mtu mzima na watoto wako wataziona. Mtandao haijawahi sahau. Hata uitoe kwa Facebook yako, imesambazwa kwa mwingine. One day they will ask you, Baba, you are obsessed with sexual sin. Kenya, unaenda wapi Kenya wewe? Unafanya uzinzi mpaka unafanya maandamano. Unataka mipira ya uzinzi. Kenya, yale ulifanya kwa giza si yatosha? Si uende sasa nyumbani waelekea kuzeeka. Siku hizi hamtaki kufanya dhambi ya uzinifu kisiri, mnafanya, mnasambazia watu kwenye mtandao. Free world, we are free. You are in detention. Maandiko yanasema na mwana mpotevu fahamu zake zilipomrudia. Maandiko tena inasema ya kwamba na yule mwenda wazimu mapepo yalipomtoka fahamu zake zikamrudia. Naomba leo hii Kristo akufungue fahamu zako zikurudie. It is too much now. It is too much now. Kenya nchi ya ajabu. Nenda Western, watu wanabadilishana mwanamke na mwanaume. Mtu anapeana watoto wake na mke wake kwa mwingine, mwingine anapeana watoto wake kwa mwingine, na anasema it is okay. Mkhwasi, hiyo iko sawa tu. Nobody cares. Watoto pia wanaenda na mama yao, na mama pia anasema nawekwa vizuri. Kwani nyinyi ni mbwa? Ni mbwa ndiye anazaliwa hapa, anapeanwa kule. Naomba heshima irudi kwenye ardhi hii. Heshima irudi kwa nchi hii. Kenya, heshima irudi. Kenya, tafadhali heshima irudi. It is too much. Watoto wenu wanakufa njiani wakisema wanatetea haki zao. Wamama pia wako barabarani wanaandamana, wanataka haki zao za mipira. Ezekiel, you are crossing the red line. I want even to cross the hot line. Maandiko yasema na tukichafua nchi, pigo litakuja. Tukichafua ardhi, they defiled the land by murder. Leo kuua ni kitu rahisi tu, uzinzi ni kitu rahisi kwa nchi hii. Angalia news, a Siku inapita bila kusikia habari ya mtu amekufa, ameuawa. Kuna mtu anajua anasema ukweli? Hakuna siku inapita. Hata jana walitangaza mtoto wa miaka 13 amepotea. Hiyo ndio news ya Kenya. And it is selling, it is selling so much. Bad news is good news to Kenya. Tusipokufa barabarani, tunakufa kwa maji. Kama sio maji, ardhi imeporomoka. Kama sio ardhi, nyumba imebomoka. Kama sio nyumba, tumekufa kwenye police cell. Kama sio police cell, wengine wamepotea. Kenya, bad news, bad news, bad news, bad news, bad news. And Jesus is still walking around, pleading with you as a country. Turn to him, it is too much. Angalieni wamama wenu sasa wameenda barabarani wanasema tunauza mili yetu, tupatieni condoms. Na wana wazazi hawaoni haya. Free world. Wana watoto hawaoni haya. Free world. Give us tools to practice sexual sin in the land. They say they are free. Another level of madness. We muulize mama, si urudi nyumbani, ulee wale watoto umewazaa. Uza hata tomato, hata mimi nimeuza tomato mimi. Mke wangu naye mimi tunafanya ukulima, tunafanya ukulima sisi. Heri ule ukule ya haki iliyo safi. Na Mungu abariki kazi ya mikono yako. Unaona kuna kimya, ile milima inaongea. Ile milima inatetemuka ikiongea. Inasema nchi ya Kenya umeenda sana. Kiwango cha wazimu kimezidi. Watoto wenu wanakufa kila siku. Wanachinjwa, wasichana wadogo, vijana wadogo wanakufa kila siku. Kiwango cha wazimu kimezidi. Hakuna mtu anaongea na hakuna mtu anaona there is something wrong. Inaitwa the free world of East Africa, Kenya. The freest world of East Africa. Wanaona mataifa mengine ni washamba. Kenya ndio inajiona nchi ambayo iko huru. Nasikia sauti, milima inalia. Kenya waenda wapi? Wapotea. Milima inalia. Kenya waenda wapi? Unapotea. Na Lake Victoria inatoa sauti yake, nchi yangu unapotea. Na Mount Kenya inatoa sauti yake, Kenya unapotea. You call yourself free, but you are in captivity. Angalieni mataifa majirani, vijana wao wanakufa kama wenu. Vijana wanakufa mpaka wanatembea na bendera. Jameni, nchi yetu umekunywa damu yetu ya kutosha. Angalieni mataifa majirani, wanazika vijana wao kama nyinyi. Mpaka vijana wengine wanatoka mataifa mengine wanachukua bendera yenu, wanavunja, wanaweka chini, wanatupa wakienda kucheza mpira.
Maana the land is defiled and the mountains are crying. It is too much. It is too much. Go back to your houses. Rudisha wazimu huko nyumbani. Na mmepandisha wazimu juu juu ya milima. Milima inashangaa, hao watu wameshikwa na wazimu wamekuja huko wanafanya nini? The mountains are crying. Tumepanda huko juu na wazimu. Uzinzi tunafanya huko juu mpaka watu wanaingia kwenye chumba wanaita AI, AI, sijui B and B. Wanaoana huko wanadungana visu 27. Suluhisho, weka CCTV. Unajua CCTV itakuonyesha nini? Itaonyesha vile ulivyokufa. Na aliyekufa amefanya nini? Amekufa. We don't need those CCTVs in our hearts. We need the CCTV of repentance. Let us turn to Jesus. Tumgeukie Yesu Kristo. We don't need them in our hearts. Yes, we need them in our houses, but not in our hearts. We need another CCTV, the cleansing power of the blood of Jesus Christ. Hata mimi niko na CCTV. Siku moja tukaibiwa kanisani. Head of security akaja kunionyesha, angalia vile waliiba. Nikamwambia sasa unafanya nini hapa? Msione hii milima unafikiria hiyo milima imenyamaza, hiyo milima inalia. It is too much. It is too much. Kenya mnasema you need freedom, but we are going too far. Yes, we need freedom, more freedom, but we need to be free in our hearts first. Hichi kifungo cha dhambi kituondoke. Ukiuliza hao watu ambao wameketi hapa, utakuta ni 20% ndio wako kwenye ndoa zao. Wengine wako kwenye ndoa ya tatu, ndoa ya nne, ndoa ya saba, ndoa ya pili. Wengine wako kwenye ndoa ya hakuna. Kuna mtu anajua naongea ukweli? Lakini kifungo cha talaka, nani atatutoa huko? Pastor Ezekiel, I'm working. I'm free. I have my own job. I have my own business. I have my money. Lakini ndani ya moyo wako unalia kwa nyumba yako mpaka unawaza kujiua. Unalia kwa nyumba peke yako. Hakuna mtu anajua. Ukiamuka unaenda kwa shawa. Mtu anafikiria unapanguza maji, kumbe unapanguza machozi. Unatoka nje, unavaa high heeled shoes. Kama ni mwanaume unavaa jeans yako na t-shirt na cap na miwani. But deep in your heart someone is crying. You are crying. Nani atanitoa kwenye kifungo? Minyororo nimekata, kamba nimekata, lakini kuna watu hapa ndani wananitesa. Wengine ni wameoa hapa, lakini unafikiria ameoa mke wake. Ndoa zilivunjika kitambo, anaota ndoto za kimapenzi, ameoa majini ndiye anakaa na yeye. Nguvu za kiume zilipotea kitambo. Ukimpata amevaa jeans, lakini yako juu ya milima. Hakuna mtu anajua huyu mtu ako na wazimu, anaishi peke yake. Young men living alone, young women living alone, young people living alone. They have money, but they are crying. They have money, they are crying. They have money. Anasema hizi pesa nitaachia nani? But Jesus was walking around Galilee, and today Jesus is passing around Kisumu. Yule mwenda wazimu ndiye alimuona Yesu. Naomba leo macho yetu yafunguke, tumuone Kristo juu ya msalaba.
Damu yake itatusafisha na ndoa zetu na watoto wetu na afya zetu na kazi zetu na pesa zetu. Hallelujah. Young men, I want to tell you something. I'm now married for 20 years now. Not too young in marriage, not too old. But I've come to realize something. All marriages are not perfect. Hakuna ndoa iliyo kamili. Ndoa iliyo kamili ni ndoa ambayo Yesu Kristo ndiyo nguzo kwenye hiyo familia. It is not about money. Waulize wenye pesa. It is not about money. Kuna kawazimu ndani ya pesa. Nimeoa ama niseme nimeolewa. Jambo moja nimefahamu kwa miaka 20, hakuna ndoa iliyokamilika. Ni Yesu Kristo aliye kamili awe nguzo kwenye ndoa na ndoa itapona. Hivi leo niko na miaka 47. Ninalea kanisa ya kimataifa. Nimekuja kufahamu kitu kimoja. Pesa haileti raha. Raha inaletwa na Yesu Kristo wa Nazareti katika maisha ya mtu. Ninayo magari ya kanisa yanaweza kunibeba. Hata leo nimekuja na 2, na hii nyingine ni ya 3, na ile kule ni ya 4, na zingine ziko na buses ziko kule. Nimezinunua kwa pesa za kanisa, pesa zenu. Lakini kama mimi nilikuwa nateseka nateseka tu, nimekuja kufahamu kitu kimoja: pesa haileti raha. Raha ya kweli Yesu Kristo wa Nazareti katika maisha ya mtu. Ninayo miaka 20 tangu nioe. Kijana wangu wa kwanza ako na 19 years. Watoto wangu wengine wawili wako na 17. Usiniulize kama wako mapacha ama Pastor Sarah alizaa watoto wawili kwa mwaka mmoja. Wewe funga mdomo. Ngoja nikuulize, wako ulizaaje? Ili usinikasirikie, wacha nikuelezee. Mtoto wangu mwingine ni mtoto wa ndugu yangu, alioa mke akafariki akizaa mtoto wa pili, akaacha huyo mtoto mmoja, mke wangu akamchukua, ni mtoto wetu tunamlea. Kwa hivyo ninao watoto watatu. Hata hivyo tuko na watoto. Sijawahi ona raha. Raha inapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Hata waliozaa wako na machungu moyoni. Maana unaweza ukazaa na ukazaa 0 0 0 0 0, wako juu ya mlima wanahangaika huko. Nimekuwa kijana miaka hiyo yote, leo mimi ni mtu mzima. Sikuona raha katika ujana, kidogo niambukizwe HIV. Kama sio msalaba wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, kaburi langu lingekuwa limemea nyasi. Kile ambacho nimefahamu, Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na milele. Ukimpata Yesu umepata vyote. Get out of the mountain. Come down. Jesus has arrived. Toka.
Juu ya mlima, shuka chini, ukutane na Yesu Kristo, wazimu itatoweka. Utakuwa kwenye fahamu zako na utavaa mavazi ya heshima leo. Yesu Kristo anaweza kukuvalisha mavazi ya heshima na ukanunua shamba na ukajenga nyumba yako na ukaishi kwa ndoa yako kwa heshima. Shout hallelujah! Kuna mtu anaambiwa Yesu Kristo anaponya watu Kibos, nenda huko. Anasema I'm not going there. I can't waste my time listening to people making noise in the name of Jesus. Why can't they just go to the hospital and pray to the sick people? Yesu hakututuma hospitalini. Alisema go ye to all corners of the world and preach this gospel, heal the sick. Hakusema go ye to the hospital. You teacher, read the gospel or study the word of God. He said, go ye to all corners of the world. Preach this gospel to every creature. Ukikataa, pole sana. But listen to me. Ukatae ukubali, Yesu Kristo ni Bwana na anaponya watu. Ukatae ukubali, Yesu ni Bwana, anaponya watu. Siwezi kuwa mtu mwenye akili peke yangu nidanganye mamia ya maelfu ya watu wakae hapa. Mimi niko na my personal doctor, I don't need prayers. You don't need prayers, it is okay. Hata daktari akiangusha ile sahani ya kufanya upasuaji anasema oh my God. And I want to tell you something. Doctors wamesomea kitu kinaitwa human anatomy. Ni mambo ya mwili, mwili, mwili yote pamoja na damu. Lakini ile pumzi unayopumua daktari hajui. Najua mahali akili yako imeenda. Unasema Pastor Ezekiel ni oxygen. I want to explain. Kwani wale wanakufa hospitalini hawana oxygen? Wale wanabandikiwa oxygen kwa pua hawana oxygen? Kama oxygen ndio uhai, hakungekuwa na mtu tajiri ambaye angezikwa. Kuna siri katika mwili wa mwanadamu, na hiyo siri inaitwa uhai, na Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. The Bible says in the book of John, I am the bread of life. 6:48, I am the bread of life. Mimi ndio mkate wa uzima. I am the bread. Jesus was that bold. Alikuwa na ujasiri huo. I am the bread of life. Na kama angesema uongo, zile hema ni hema 9 na wameongeza hema zingine, na hapo kuna wasomi, hapo kuna watu hawajasoma, na Yesu alianza kuwaponya Wednesday, na Yesu anawaponya Thursday, na jana walipona, na leo watapona. Wewe ukipinga usije ukazikwa. Pastor Ezekiel, I'm not a Christian, but I'm worshiping God. Well and good. Lakini kwa miaka michache ambayo nimeishi, nimejaribu kufanya my own simple research. Niulize, jameni, nani anaongea kuhusu Mungu na kuna uwezo wa kuponya watu hivi? Sijawahi ona, nisamehe kama nimekukwaza. Lakini ukitaja in the mighty name of Jesus Christ, kila pepo linakimbia, viwete wanatembea, vipofu wanaona, bubu wananena. Oh! The name above all names.
Oh, Ezekiel, Yesu alikuwa nabii, sikatai. Lakini kama alikuwa nabii, hilo jina alilopewa ni jina lililokuu kuliko majina yote kweli. Ukilitaja tu, in the name of Jesus, utasa unayayuka. Shh. Muulize yule mama wa Uganda aliyekuwa tasa miaka 19 kwa TV akapona, amezaa mapacha wanne. 1, 2, 3, 4. Jesus saves. Nyinyi nawaulize watu wa Mungu, kweli kwenye karne hii bado mnafuata vimila? Nyinyi watu wa Mungu, kwa karne hii bado mnakunywa manyasi? Nyinyi watu wa Mungu, kwa kizazi hiki ambacho watu wanamjua Yesu Kristo, Yesu anaponya, bado mnanyoa watu, mara mchuchukue nini mumwage kwa kichwa, mnyweshe watu. Wewe muhwasi, kwa kizazi hiki bado mnanywesha watoto wenu pombe. The mountains are making noise and they are crying. Ezekiel, tell them, it is too much. The mountains are making noise. The rivers are making noise. The lakes are making noise. The seas are making noise. Mount Kenya is making noise. Mount Kilimanjaro is making noise. It is becoming too much. Lakini mimi siongei na Tanzania, naongea na wewe Kenya. Vijana wako wanakufa kama inzi, na wamama waliotuzaa wanaenda maandamano, serikali, haki yetu, tupe mipira, twataka kuzini. Nchi iliyooza. Si ajabu pastors wenu walienda maandamano wakasema hawataki hata kanisa lijengwe State House. Yaani inapingwa hata na pastor. Kenya ulioza wewe. Kenya ulioza.